Tumewaiteni hapa kuwapa taarifa fupi kuhusu mwananchi mmoja ambaye tulimkamata kwa kosa la kujifanya afisa wa serikali na baadaye kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Taasisi tulipokea malalamiko kwamba Bwana Issa Wiliam Nyanda amejifanya kwamba ni afisa wa serikali, ambayo ni kinyume cha sheria kifungu cha 100B, na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu namba 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019, Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Temeke ilipokea malalamiko kuhusu huyo William kwamba alijifanya yeye ni afisa wa jeshi la zimamoto na akafika katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Safari iliyopo Keko wilaya ya Temeke na kudai kwamba yeye amefika kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa vifaa vya zimamoto. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba Issa Wiliam Nyanda alifanya ukaguzi wa vifaa vya kuzima moto katika nyumba hiyo na kulipwa ujira wa kiasi cha shilingi 35,000 na kisha kudai kwamba nyumba hiyo ina deni la nyuma la miaka mitatu la kiasi cha shilingi 3,800,000. Kwamba awali tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019 mtuhumiwa alimtaka mmiliki wa nyumba hiyo ya kulala wageni kumpa kiasi cha shilingi 150,000 ili amsaidie kufuta deni hilo, kiasi ambacho alipewa. Lakini tarehe 14 mwezi wa 8 aliomba tena kiasi cha shilingi 800,000 ili aendelee kusaidia kukamilisha ufutaji wa deni hilo, fedha ambazo alipewa tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Aidha, uchunguzi umebaini na umethibitisha kwamba Issa Wiliam Nyanda si mwajiriwa wa jeshi la zimamoto kama ambavyo alidai. Uchunguzi wa tuhuma hii hadi sasa umekamilika na tunatarajia kumfikisha mtuhumiwa mahakamani hivi leo tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na atafunguliwa mashtaka mawili: kosa la kujifanya afisa wa serikali kinyume na kifungu cha 100 kifungu kidogo B na kujipatia fedha kwa njia haramu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Temeke inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutumia ujumbe mfupi kwa namba ya dharura ambayo ni 113 au kupiga *113# na kufuata maelekezo. Vile vile mwananchi anaweza kutumia taarifa ya picha, ya video au sauti kwa kutumia TAKUKURU app au kwa kufika katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo karibu na kutoa taarifa ambayo anaona vitendo vya rushwa vinatendeka au vinakaribia kutendeka.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.